Ndugu msikilizaji na mtazamaji, nipende kukaribisha sana katika siku hii njema ambayo Mungu ametujalia katika siku nyingi ambazo tumepewa hapa duniani, na hii pia ni siku njema, na ikiwa ni siku ya tatu katika mfululizo wa kipindi cha Morning Glory ambao tumekuwa nao katika wiki na mwezi huu, na niendelee kukukaribisha na nikusihi uendelee kumkaribisha na mtu mwingine ambaye angependa kuwa pamoja nasi katika kusikiliza na kujifunza na kutafakari neno la Mungu. Na katika siku hii ya tatu tutakuwa tukiendelea na somo lile ambalo tulianza linalohusu nguvu ya maneno, lakini katika hii siku ya tatu tunazungumza katika kipengele kimoja kinachosema sababu za kushindwa kutamka maneno mema, au sababu zinazosababisha tushindwe kutamka maneno, kujitamkia maneno au kuwatamkia wengine maneno yaliyo mema. Na kufuatana na hilo, kabla kuanza sehemu hii ya tatu ya somo letu la nguvu ya maneno, nikualike kuomba pamoja nami ili tumwalike Roho Mtakatifu atufungulie mlango wa kujifunza na masikio yetu ya kiroho na ya kimwili yaweze kufunguka. Tuombe. E Mungu wetu unayeishi, tunakushukuru kwa kutupa siku nyingine katika mwaka 2024 mwezi huu wa kwanza. Tunatambua kuwa umekuwa mwema kwetu katika mambo mengi kiasi cha kutusamehe na kutupatia neema yako iliyo ya bure kabisa kwetu. Leo hii Mungu, tunakiri kwamba hakika kwamba ni huruma zako kwamba hatujaangamia mpaka sasa, kwa kuwa rehema zako hazikomi kwetu. Umezifanya ziwe mpya kila siku asubuhi. Lakini pia uaminifu wako umekuwa ni mkuu kwetu, e Bwana, kwa kuwa wewe ndiye fungu letu. Kwa hiyo tunakuamini na tunaendelea kukutumaini. Pamoja na mengi uliyotenda, tunazidi kukushukuru kwa neno lako ambalo ni taa inayoongoza miguu yetu na nuru iongozayo njia zetu. Tunakuomba utusaidie kuelewa na kutii neno lako kwa moyo mkunjufu uliopondeka. Tunakuomba utupe Roho Mtakatifu wako atufundishe na kutuongeza ufahamu, hasa tunapojifunza habari ya nguvu ya maneno. Tunakuomba utubariki pamoja na familia zetu na mataifa yetu na serikali zetu na dini zetu na imani zetu, ili Mungu tuweze kukutumikia, tuendelee kuwa vyombo vilivyo vyema kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Tunakuomba haya katika jina la Yesu Kristo, Bwana na Mwokozi wetu. Amen. Ndugu yangu msikilizaji na mtazamaji, nimependa tushiriki pamoja nasi chakula hiki cha kiroho, hasa tunapoenda kuzungumza sababu za kushindwa kujitamkia au kutamka maneno mema kwa ajili ya watu wengine. Ningesema tu napoanza ya kwamba kutamka maneno mema ni moja ya mambo ambayo Mungu anayatarajia na alitujalia na kutukirimia alipokuwa anatuumba. Lakini mara kwa mara tumejikuta tukishindwa au tukikwama, tukijikuta tukitamka mambo ambayo hayafai kutokana na sababu mbalimbali ambazo leo ndipo kiini chake sana utakapoenda kuzungumza. Sababu hizo mara nyingi zimepelekea tujifunge kwa maneno yetu wenyewe au kufunga milango ya sisi kubarikiwa, au wakati mwingine kufungua milango ya maneno mabaya kuingia katika maisha yetu. Katika kipindi cha leo tunajikita zaidi katika kuzijua hizo sababu zinazotufanya wakati mwingi tushindwe kutamka mema, wakati Mungu alitaka tukitamka mema, akiyaona yale mema tuliyotamka, aweze kuruhusu neno lake na liweze kutimia kwa ajili yetu. Sasa tutaanza na ile sababu ya kwanza. Sababu ya kwanza inayotufanya mara nyingi tushindwe kutamka yaliyo mema katika maisha yetu au kuwatamkia watu wengine yaliyo mema ni sababu inayoitwa ujinga. Sababu inayoitwa ujinga. Na katika tafsiri ambayo nimetafsiri hapa ni kwamba ujinga maana yake kutokujua jambo au neno unalotakiwa kulijua. Kutokujua jambo au neno unalotakiwa kulijua. Wengi wanakubaliana kuwa ujinga pia ni hali ya kutokuwa na elimu au maarifa au ufahamu au hekima ya kutosha kuhusu jambo fulani. Hili neno hekima ya kutosha, elimu ya kutosha, ufahamu wa kutosha, maana yake Mungu anaposema tusiwe wajinga, maana yake anasema muwe na elimu na maarifa na ufahamu na hekima ya kutosha. Maana yake ile iliyojaa, Iliyojaa na kusukwasukwa. Wakati mwingine mimi huwa nawiwa kusema kwamba ujinga ni kukubali au kuitikia jambo ambalo hujui nia au shabaha yake. Kuitikia au kukubali jambo ambalo hujui nia au shabaha yake. Biblia katika kitabu cha Samueli wa pili 15:11 inaeleza hivi: na watu 200 walioalikwa wakatoka Yerusalemu pamoja na Absalomu, wakaenda katika ujinga wao wasijue neno lolote. Maana yake waliitikia mwaliko wa Absalomu pasipo kujua nia ya ule mwaliko. Haina maana kwamba katika wale waliokuwa wamealikwa au msafara wa waalikwa hawakuweko watu wenye werevu, lakini shida ni kwamba hawakujua kilichokuwa nyuma ya maneno ya mwaliko wa Absalom. Kwa hiyo ile kutokujua walichotakiwa kukijua tunasema ni ujinga. Kwa sababu hiyo Absalomu alienda mbali zaidi, hata akawashawishi viongozi waandamizi ambao walikuwa karibu na baba yake Daudi ili wawe upande wake. Maana yake alikuwa anaandaa namna ya kumpindua baba yake, na alipokuwa amewaweka karibu naye akataka kujitangaza kuwa yeye ndiye mfalme tangu pale. Na ningesema kwa nini nimeleta huu mfano, ili kuweza kujua kwamba mara kwa mara katika maisha yetu tumejikuta tukitumikia matokeo ya maneno ya watu wengine kwa sababu ya ujinga. Na wakati mwingine tumetumikia maneno yetu wenyewe kwa sababu ya ujinga. Na wakati mwingine tumeshuhudia maneno na taarifa za watu na maisha ya watu kwa sababu ya ujinga. Unaweza ukakuta wako watu ambao kwa kutokujua jambo ameshikilia jambo la mtu, ameshikilia jambo la taasisi, ameshikilia jambo la watu kana kwamba analijua, kumbe ametegwa na roho ya Absalom. Absalom amemtega, amemwingiza kwenye mtego, na huyu mtu amekubali kukaa kwenye huu mtego. Ningesema kwamba watu mfano wa Absalom huwa na tabia zifuatazo. Moja, ni muhimu sana ukakumbuka, hupenda kushawishi watu kuleta mapinduzi au kuwakubali wao kwa kutumia njia za usingiziaji, uongo, utapeli na kuzunguka wengine. Lakini tabia ya pili, hupenda kutengeneza mazingira ya hila pamoja na kuwajengea au ningesema pamoja na kuwatengenezea au kuwajengea watu wengine chuki kwa ajili ya mtu au kwa ajili ya watu wengine. Yaani hupenda kutengeneza mazingira ya hila. Anatengeneza mazingira ya chuki ili watu wengine wamchukie mtu mwingine. Lakini pia jambo la tatu, huvaa vazi la kondoo, lakini ndani yake huwa ni mbwa mwitu au simba alaye watu, simba mkali. Lakini kitabu cha Mithali 15 mstari wa 14 inatukumbusha kwamba moyo wa mwenye ufahamu hutafuta maarifa, bali kinywa cha wapumbavu hula upumbavu. Anasema kinywa cha wapumbavu hula upumbavu. Maana yake anataka tujizoeze kuwa na ufahamu wa mambo kabla ya kuyakubali au kuyatumikia. Ndio maana anasema moyo wa mwenye ufahamu hutafuta maarifa. Hapa maana yake ni kwamba ukikosa ufahamu kama Absalomu alivyokuwa, wale walioalikwa hawakuwa na ufahamu juu ya nia yake, lakini akawa drag mpaka wakaenda Hebron. Na hapa anatuambia ukiwa na moyo wa ufahamu siku zote ni kutafuta maarifa. Lakini Mithali 9:6 anasema hivi, Mithali 9:6 anasema hivi, enyi wajinga, acheni ujinga, mkaishi, mkaende katika njia ya ufahamu. Maana yake anaita kwamba kila mara tuwe watu waangalifu, tuwe waangalifu, kwa sababu ujinga unaweza kusababisha ukaingia mahali ukapoteza maisha. Unaweza ukapoteza mwelekeo, ukapoteza afya, ukapoteza sifa yako. Ndio maana anasema acheni ujinga mkaishi, mkaende katika njia ya ufahamu. Maana yake tutafute ufahamu. Lakini mhubiri anajaribu kutufungulia zaidi. Mhubiri 5 mstari ule wa pili anasema hivi, usiseme maneno ya ujinga kwa kinywa chako, wala moyo wako usiwe na haraka kunena mbele za Mungu, kwa maana Mungu yuko mbinguni na wewe upo chini. Kwa hiyo maneno yako yawe machache.
Sasa sizungumzii sana habari ya uchache wa maneno, lakini anasema tusiseme maneno ya ujinga kwa kinywa chetu. Maana yake yatatuathiri, yatatupeleka pasipofaa. Kwa hiyo unapoona mtu akitafuta habari mbaya badala ya maarifa, anatafuta habari mbaya badala ya maarifa, ujue kinachomsumbua ni upumbavu na ujinga katika fahamu wake. Msaada wa hali kama hii, maandiko yanatuonyesha katika Mithali 18 mstari wa 13. Mithali 18:13 nasema, moyo wa mwenye busara hupata maarifa, na sikio la mwenye hekima hutafuta maarifa. Maana yake tunahitaji kujua Mungu anataka tuwe na mioyo yenye busara ili tuweze kuelewa, ili tuweze kupata maarifa yanayohitaji kutusaidia, ili tuweze kuwa na uwezo wa kutamka maneno yaliyo mema. Lazima tuwe na maarifa ndani, lakini pia tuwe na sikio. Tuwe na sikio ambalo linatafuta maarifa, sio taarifa, sio umbea, sio maneno yasiyokuwa na maana. Maana yake masikio yetu yatafuta maarifa ambayo yatajaa katika mioyo yetu, na hatimaye tukawa na uwezo wa kutamka yaliyo mema. Lakini pia jambo la pili linaloweza kusababisha tusiweze kuwa na uwezo wa kutamka au kuwatamkia wengine yaliyo mema, hasira na kushindwa kujishusha. Tabia ya hasira na kushindwa kujishusha. Hasira ni hali ya kutokuwa na amani au furaha kwa sababu ya jambo fulani linalokukera au linalokuumiza au lililokuvuruga kwenye maisha. Kwenye Mathayo mlango wa 5 mstari wa 21 mpaka 48, Yesu amezungumzia habari ya hasira, upendo, amezungumzia pia na habari ya kukemea mambo ya uzinzi. Hii ndiyo maana siku zote kwenye maisha yetu unaweza ukaona kama Yesu anazungumzia kukemea hasira, anataka kutuonyesha kuwa katika maisha yetu hasira inaweza kuwa na haki au ikawa ya dhambi, kulingana na sababu au matokeo au malengo. Inaweza ikawa hasira inaweza ikawa ya haki au ya dhambi. Ndio maana unaona kwenye Biblia unasema hasira ya Mungu ikainuka, lakini pia unaona kwamba hasira ya mpumbavu ikainuka. Kwa maana yake unaweza ukawa na hasira ya haki na hasira inakupeleka kwenye dhambi. Maandiko yanatukumbusha kuwa hasira isiyodhibitiwa, isiyokuwekewa speed governor ni mbaya na ina madhara kwa mtu mwenyewe, lakini pia inaweza ikawa na madhara kwa watu wengine. Na ndio maana tunashindwa kuzungumza yaliyo mema kwa ajili yetu, kutamka yaliyo mema kwa ajili yetu na wengine, kwa sababu ya shida hii ya hasira. Unaweza ukajikuta madhara yanatokana na maneno hayo tunayotamka. Hasira mbaya inapotokea inaweza kumsababisha mtu kushindwa kushuka, kushindwa kujizuia kuzungumza baadhi ya maneno, na hatimaye kupangilia mambo ambayo ni mabaya katika maisha. Matokeo ya kushindwa kuidhibiti hasira, unakuta watu wakitamka maneno ya laana, wakiingiwa na roho ya mauaji, wakiingiwa na roho ya chuki, mafarakano, kushindwa kusamehe, kufanya visasi, na pamoja na kukosa uvumilivu kabisa katika maisha yao ya ndoa, maisha yao ya kazini, maisha yao ya ujirani, maisha yao katika familia. Lakini neno la Mungu linatukumbusha katika Waefeso mlango wa 4 mstari ule wa 26 mpaka 27 kuwa muwe na hasira, muwe na hasira ila msitende dhambi. Jua lisichwe na uchungu wenu bado haujawatoka, wala msimpe ibilisi nafasi. Unapoona hasira inakaa ndani ya moyo wako, ujue ikikaa kwa muda mrefu inayoenda kutengeneza ni uchungu. Itatengeneza uchungu, itatengeneza uchungu. Ukiona uchungu umeanza kupanda ndani yako, ujue kuna hasira imekaa ndani yako muda mrefu. Na ukiona namna hiyo, uchungu ukiwepo, utaanza kujilaumu. Na ukijilaumu, utatafuta njia ambazo ni ovu katika kuondoa au kujibu mashambulizi ambayo kwa lugha ya kibiblia tunasema lipa kisasi. Kwa hiyo ukiona muda mrefu ndani yako ujue umekuwa na hasira ya muda mrefu, ujue uko kwenye hali hatari ya kiroho. Ni hali hatari ya kiroho, kwa sababu hasira isipodhibitiwa kwa msaada wa Roho Mtakatifu lazima itakudhalilisha tu, au lazima itakutengenezea utumwa, au lazima itakupeleka ufanye mambo yasiyofaa, Una heshima yako kwenye jamii, lakini usipoweza kucontrol hasira yako, hiyo hasira inaweza ikakuvua nguo, hasira inaweza ikakudhalaulisha mbele za watu. Kwa hiyo maana yake tunachoambiwa hapa ni kwamba tuwe na hasira, lakini hiyo hasira isikupelekee kutenda dhambi. Mwingine anaweza kujiuliza, ninawezaje? Hili ni kitu kingine, lakini unaweza kuidhibiti hasira yako kwa kuangalia neno. Kwa mfano, Zaburi mlango ule wa 4 mstari wa 4 anasema, muwe na hofu wala msitende dhambi, tafakarini vitandani mwenu na kutulia. Haya maneno ya mwisho, tafakarini vitandani mwenu na kutulia. Njia mojawapo pia ya kuweza kuitame, ya kuweza kuishinda hasira, pata muda wa kutafakari. Sio tu lazima iwe kitandani, lakini jipe muda kabla hujajibu jambo, kabla hujanena jambo, kabla hujafanya kitendo, jipe muda. Ndio maana anasema tutafakari, muwe na hofu, tafakarini vitandani mwenu, ili kuzuia kutokutenda dhambi, kunena maneno mabaya. Pia Mathayo mlango ule wa 5 mstari wa 22 inaeleza kuwa bali mimi nawaambieni, kila amwoneaye ndugu yake hasira itampasa hukumu, na mtu akimfyolea ndugu yake itampasa baraza, na mtu akimwapiza itampasa jehanamu ya moto. Maana yake Yesu mwenyewe anasema hasira sio nzuri. Hasira sio nzuri. Matokeo ya kuwa na hasira ndani yako, wewe unapaswa kufanyiwa hukumu. Kwa hiyo unapoona hasira inakunyemelea katika moyo wako, usijisifie kwamba kwetu sisi ni watu wenye hasira sana, kwetu sisi ni watu ambao hatuchezewi. Usijisifie wala kuichochea, kwa sababu haina ajenda njema katika maisha yako, haina ajenda njema katika utu wako, haina ajenda njema kwenye nafasi ya uongozi ulionayo, haina ajenda njema kwenye familia yako, haina ajenda njema katika kesho yako. Kwa hiyo take care. Lakini pia jambo la tatu linalotusababisha mara nyingi tusiweze kunena yaliyo mema ni hofu ya kuogopa kutenda na kusema mema. Hofu ya kuogopa na kutenda, kuogopa kutenda na kusema mema, au ningesema kusema iliyo kweli. Hofu ya kushindwa kutenda au kusema mema ni dalili ya uwepo kabisa wa vifungo kadha wa kadha katika mioyo yetu. Ukiona umeanza kuwa na hofu ya kutenda mema au kusema kweli, ujue kuna kifungo ndani yako au vifungo ndani ya moyo wako. Vifungo hivi vinaweza kusababisha maisha yako yakaonekana ya kawaida, lakini kiukweli hakuna mahali unaenda. Na wakati mwingine nasema vifungo vinaweza kusababishwa na maneno ya watu wengine, mawazo ya kwako mwenyewe, maneno ya kwako mwenyewe, au historia mahali ulikotoka. Tunapoona uzito wa kusema kweli au kutenda mema, maana yake, ishara ya kwanza ni kwamba shetani amefanikiwa kutuingiza kwenye darasa la kutufundisha uongo kwa kutanguliza hofu. Kwa sababu kinyume cha kweli ni uongo, kinyume cha mema ni mabaya. Kwa hiyo ukiona namna hiyo, ujue tu shetani amefanikiwa kutusajili kwenye darasa lake. Mara nyingi hutufundisha, maana yake shetani analenga sana kutufundisha kuamini kuwa hofu ya kusema ukweli husababishwa na aibu, ama wakati mwingine huonekana kama vile hekima. Tunakuwa na hiyo hali ya kufikiri kwamba utaanza kujisikia ndani yako unapoona ile hofu mbaya imekuingia, utaanza kuitafsiri kama vile aibu fulani. Wakati mwingine unaweza ukaitafsiri kama ustaarabu fulani. Wakati mwingine unaweza ukaitafsiri kama namna ya kujilinda dhidi ya watu wabaya. Lakini kiukweli ni kwamba ifahamike tu kwamba kinachokuwa kimetangulia nyuma yake ni roho ya hofu imetangulia, lakini nyuma yake kuna roho mbaya ya shetani inapandwa. Ijulikane wazi kwamba kila mara hofu mbaya inapotangulia, mioyo yetu hujawa na mbinu za uongo pamoja na hekima ya ulimwengu. Na mara nyingi tunasema ndio maisha, ustaarabu. Na kwa hiyo hata maneno yetu huwa yanatawaliwa na uongo au hila. Ndio maana ni ngumu sana kujinenea yaliyo mema, kujinenea yaliyo mazuri, kwa sababu mioyo yetu imetawaliwa na hila na uongo. Ningeweza kukupa mfano tu, tunasoma katika kitabu cha Mwanzo 20 mstari wa 11. Ibrahimu akasema hivi, kwa sababu naliona Yakini hapana hofu ya Mungu mahali hapa, naona wataniua kwa ajili ya mke wangu. Ukiangalia kwa karibu unaona kabisa ilikuwa ni hekima ya huyu baba anaitwa Ibrahim. Katika maneno yake unaiona hiyo hekima kwamba alikuwa anajilinda, lakini nyuma yake kulikuwa na hofu mbaya iliyopelekea ajisemeshe yeye mwenyewe pasipo kumtegemea Mungu. Alijisemesha maneno ambayo yalitokana na uoga wa kuuawa, lakini kumbuka ni Mungu aliyempeleka, na kwa hiyo Mungu alikuwa na njia ya kumvusha katika ile hali ya watu kutaka kumuua, kwa sababu hajamuokoa pale mara ya kwanza. Mungu amewahi kufanya mahali pengine, lakini kwa sababu ya ile hofu akatamka haya maneno ambayo yalionekana yana hekima, lakini hayakuwa ya kweli mbele za Mungu. Ndugu zangu, neno la Mungu linatukumbusha katika Timotheo wa pili mlango ule wa kwanza mstari wa 7. Timotheo wa pili mlango wa kwanza 7 anasema, maana Mungu hakutupa roho ya woga, bali ya nguvu na ya upendo na moyo wa kiasi. Kwa hiyo unapokutana na hofu katika moyo wako na kukusababishia uoga, ujue kiwango cha nguvu ya Mungu, kiwango cha upendo na kiwango cha kiasi vimepungua ndani yako. Maana yake utakuwa na uoga na kutaka na kushindwa kuzitamka ahadi za Mungu. Kwa sababu kama uoga utakutawala, maana yake hutakuwa na imani, utatafuta njia mbadala. Lakini pia chuki itachukua nafasi badala ya upendo na kukosa kiasi na kujiachilia. Unakuwa ni mtu usiyejali. Hujali kula kwako, hujali kuvaa kwako, hujali kufanya chochote. Wewe unafanya chochote unachokiona mbele yako. Na tunafundishwa pia kupitia Yeremia 42 mstari wa 11. Yeremia 42 mstari wa 11 anasema hivi, msimwogope mfalme wa Babeli mnayemwogopa, msimwogope, asema Bwana, maana mimi ni pamoja nanyi, niwaokoe na kuwaponya na mkono wake. Na hapa unakiona kitu kipya. Hofu inapotokea katika mioyo yetu, kuna uwezekano kabisa wa kutusababisha tukashindwa kukiri kile tulichokiamini. Unaona hapa Biblia inatuambia Mungu anajitokeza katikati ya Wanaisraeli akiwaambia msimwogope mfalme wa Babeli. Maana yake walianza kumwogopa. Na Biblia inatuambia kwamba usiwe na miungu mingine, mwogopeni Mungu peke yake. Lakini wao wakaanza kumwogopa mfalme mwanadamu aliyekalia kiti kilichochongwa na wanadamu. Na anasisitiza anasema msimwogope mnayemwogopa. Maana yake ameshajua. Asema Bwana, maana mimi ni pamoja na kuwaokoa. Ndugu zangu, natamani kuonyesha hiki kitu ya kwamba unaweza ukaona kama hofu iliyoko ndani yako juu ya bosi wako, juu ya kiongozi wako, juu ya mke wako, juu ya mume wako, juu ya watoto. Wengine wamefika mpaka wanaogopa kuwakemea watoto wao. Wengine wamefika mahala hata wanaogopa kusema ukweli. Ukiona hofu ya namna hiyo inakutawala ndani yako, ujue kabisa bado msaada wa Mungu upo kwa ajili ya kukusaidia. Na ukiona ndani ya maisha yako unaona wazi kabisa kwamba hofu inaendelea kujaa katika moyo wako na si hofu inayokupelekea kumwamini Mungu, ujue kabisa hiyo hofu ni hatari katika imani yako, ni hatari katika matamko yako, ni hatari katika mipango yako, ni hatari kwa familia yako, ni hatari kwa afya yako. Jaribu kujua na kuamini ya kwamba Mungu anasema usiogope. Hebu leo jitamkie ndani yako kwamba sitaogopa. Ninajua kuna vitu viko vimenizunguka vigumu, lakini sitaogopa. Ninajua shetani anataka nife, lakini sitaogopa. Ninajua nimeambiwa nina ugonjwa fulani, lakini sitaogopa. Nimejua wako watu maadui wamejiinua dhidi yangu, lakini sitaogopa. Hebu fika mahala jitamkie maneno haya ya kwamba ninafahamu, hata ninajua wako watu ambao wasingependa wanione mahali nilipo, lakini sitawaogopa, kwa sababu ninajua yuko Mungu aliye tayari kuniokoa hata katikati ya giza, katikati ya vita, katikati ya maadui, katikati ya mbwa mwitu, katikati ya simba, katikati ya moto, yuko tayari, katikati ya maji yanayoua, yuko tayari, katikati ya dhoruba, yuko tayari kunisaidia.
Natamani ndani ya moyo wako ujawe na ujasiri, kwa sababu shetani asingetamani utamke maneno. Anatamani uendelee kuwa mjinga, anatamani uendelee kuwasikiliza watu kuliko kusikiliza neno la Mungu, anatamani uendelee kusikiliza marafiki kuliko kusikiliza Roho Mtakatifu, anatamani uendelee kusikiliza mashauri ya uongo yaliyopikwa mahali, ili uendelee kuchoka na kuendelea kuchelewa. Leo hii natamani Mungu akusaidie. Ondoka katika hiyo roho ya ujinga, ondoka katika hasira ambayo imekukamata katika maisha yako. Hasira hiyo inataka ushindwe kujishusha. Wakati mwingine umekuwa ni mkali na watoto wanaona huyu mama, huyu baba hafai. Wakati mwingine umekuwa na chuki na watu kwa sababu ya hasira iliyokaa ndani yako. Umeshindwa kuwa mnyenyekevu, umeshindwa hata kuwa mnyenyekevu mbele ya tunda la Roho, umeshindwa hata kuwa mnyenyekevu mbele za Mungu. Unapambana na kila mtu unayemwona mbele yako. Mungu anakuambia siku ya leo, acha. Yeye yuko tayari kukusaidia, yuko tayari kubadili mustakabali wa matamshi yako. Ndani yako Mungu anataka afanye cleanness. Ndani yako Mungu anataka aondoe mambo uliyoyabeba. Ndani yako anataka Mungu aondoe hasira uliyobeba. Ndani yako anataka kuondoa hofu mbaya. Ndugu zangu, katika mwaka huu ninatamani kuona watu majasiri, kuona watu ambao wenye maarifa, kuona watu ambao wanatafuta maarifa ya Mungu, kuona watu ambao wamejaa hasira ambayo ni kinyume na ile hasira mbaya, hasira iliyo nzuri, hasira ya kufanikiwa. Wamejaa hasira ya kukataa udhambi, wamejaa hasira ya kukataa uovu, wamejaa hasira dhidi ya mambo yasiyofaa. Katika wakati huu ninapokuwa nazungumza, nashuhudiwa ndani ya moyo wangu ya kwamba ebu tuombe pamoja kwa ajili ya Mungu atuondolee hivi vitu tumeviona ni vya kawaida kwa muda mrefu. Yawezekana umevuka navyo mwaka uliopita. Ni vitatu lakini vina maana sana. Najua umewahi kutubu dhambi zako, yawezekana umeokoka, yawezekana unataka kumpokea Yesu, na yawezekana ulirudi nyuma na sasa unataka kwenda mbele. Lakini natamani chunga sana hivi vitu vitatu: ujinga, hasira pamoja na hofu mbaya, vinaweza vikakuzuilia hata yale unayoyatamka ukiwa kwenye maombi yasifanikiwe, kwa sababu kuna vizuizi viko ndani ya moyo wako, kuna vifungo ndani yako. Hebu niombe kwa ajili yako na kwa ajili yangu na kwa ajili ya kumaliza kipindi hiki. Mungu uliye mwaminifu, umetuletea neno hili ukijua kabisa madhaifu tulio nayo. Umetuletea ujumbe huu Mungu katika wasaa huu ambao tunajua ni wewe unasema nasi. Ninaomba utusamehe Mungu kwa sababu ya kukumbatia ujinga, kwa sababu ya kukumbatia hasira, kwa sababu ya kukumbatia hofu mbaya kiasi ambacho tumeshindwa hata kusema ukweli tulipotakiwa kusema. Tunaomba uturehemu, Mfalme wa amani, ukatuumbie moyo wa kutafuta, kiu ya kutafuta maarifa, kiu ya kusikiliza maarifa, ukatuumbie moyo wa upendo, wa uvumilivu, moyo wa kuachilia, moyo wa kutafakari, ili tusijawe na ghadhabu katika maisha yetu na mioyo yetu. Lakini Mungu, tujengee pia moyo wa kuwa na hofu yako, ambayo Mungu haitupi kuogopa adui, haitupi kuogopa maisha, haitupi kuogopa changamoto. Hofu ambayo inatupa kutuongezea imani kwako, imani kwako. Tujalie hii hofu ikae kwa watoto wetu, ikae kwenye familia, ikae kwenye kanisa, ikae kwa watumishi, ikae kwa waimbaji, ikae mfalme amani hata kwa washauri, ikae kwetu, ili Mungu katika maisha yetu tusiwe na hofu kwa sababu ya maisha ya dunia hii. Ndio maana unatuambia tafuteni kwanza ufalme wako. Maana yake katika huo ufalme tunakuwa na nguvu, tunakuwa na uwezo wa kuendea, tunakuwa na hekima ya kuendea, tunakuwa na imani thabiti, tunakuwa na maarifa yanayotusaidia kusimama na hekima itokayo kwako. Katika jina la Yesu Kristo Bwana na Mwokozi, ninaombea hata wale ambao wako ni wagonjwa na wale ambao wanapita kwenye mambo magumu na migogoro mbalimbali. Mungu, ninaomba wasaidie mioyo yao iweze kuwa safi, wajawe neno lako ili waweze kutamka kinyume na mambo wanayopitia na kukutana nayo. Katika jina la Yesu tunaomba, ikiwa wako wagonjwa tunaomba waponye, ikiwa wako wenye mahitaji mbalimbali katika siku ya leo tunaomba ukawajalie. Mungu uliye mwaminifu, tusaidie kuenenda kwetu isiyo kwa sababu ya kuwapendeza watu, lakini iwe ni kwa sababu tunachuchumilia taji, ili siku moja Tukaishi pamoja na wewe katika huko mahali uliko. Kwa Yesu Kristo Bwana na Mwokozi, nimeomba haya machache pamoja na mtumishi wako huyu, tukiamini ya kwamba umetusikia na ndivyo itakavyokuwa, na ulimwengu wa roho umepiga muhuri kwa damu ya Yesu. Katika jina la Yesu nimeomba haya Bwana, tukiamini. Basi kwa kuwa tunamwamini Mungu katika maisha yetu, tupokee baraka zake. Bwana Mungu akubarikie na kukulinda, kuangazie nuru za uso wake na akufadhili, akuinulie uso wake daima na kukupa amani. Katika jina la Mungu Baba, Mwana, Roho Mtakatifu, na kila mwenye pumzi aseme amen. Ikiwa umebarikiwa na kipindi hiki, usiache kumkaribisha jirani yako, ndugu yako, rafiki na jamaa, ili tuendelee kuendelea kusikia neno la Mungu. Lakini usiache kusubscribe na kushare link ya channel yetu. Mungu awe pamoja nawe na Mungu akubariki sana. Amen.